Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo shamra shamra za kujivunia maisha uhalisia kuhusu Bibi Titi na historia yake. Nipo na mmiliki wa hili jimbo. Mheshimiwa, habari yako?
Habari ni nzuri kama unavyojionea. Leo ni siku ya tano, tuko katika maadhimisho ya wiki ya Bibi Titi Mohamed, na leo ni siku ya wanawake, na kesho ndio itakuwa hitimisho ambapo mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu akimwakilisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunalifanya hili ili vizazi vya leo na vizazi vya kesho viweze kutambua mchango wa wanawake katika taifa letu. Taifa hili limefika hapa lilipo kwa sababu wapo watu waliojitoa muhanga kulifanya taifa hili liwe huru, kulifanya taifa hili liwe salama, kulifanya taifa hili litokane na makucha ya unyonyaji, makucha ya wakoloni na mambo mengi kadha wa kadha. Kwa hiyo tumesema tuwakumbuke waasisi waliofanya vizuri, yale mambo yao mazuri tunayakumbuka, na hii ni kila mwaka tunafanya hivi, na mwaka huu imekuwa ni wiki nzima. Lakini tunajivunia akina mama wamefanya kazi kubwa sana kwa taifa hili kuleta ukombozi. Tunamkumbuka Bibi Titi kwa sababu alikuwa mwanamke shujaa, alikuwa mwanamke jasiri, alikuwa ni mpambanaji akitaka haki, kuiona haki ikitendeka. Alifanya kazi bega kwa bega na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ikumbukwe kwamba wakati wa kupigania uhuru wa taifa hili, baba wa taifa alikuwa na watu watatu, watu wawili waliokuwa karibu naye. Mzee Kawawa ungemkuta kushoto na kulia kwake ungemkuta Bibi Titi Mohamed. Kwa hiyo tunajivunia Bibi Titi Mohamed alikuwa mbunge wa kwanza wa jimbo hili, mimi ni mbunge wa 9, lakini kazi aliyofanya Bibi Titi Mohamed haiwezi kupimika. Leo hii ndoto zake ilikuwa ni kuona wanawake wakishika nafasi mbalimbali za uongozi katika taifa hili. Na leo hii mwaka wa tatu tukiazimisha siku ya Bibi Titi Mohamed, tunashuhudia rais wa kwanza mwanamke Dr. Samia Suluhu Hassan, tunashuhudia wakuu wa mikoa katika nyadhifa mbalimbali, tunashuhudia wakuu wa wilaya, wakurugenzi, lakini wapo waliolifanya hili, na huyu si mwingine Bibi Titi Mohamed. Yeye alikuwa ni zaidi ya mwanamke, kwa kazi aliyofanya kwa taifa hili ni kubwa sana, na tuna kila sababu ya kukumbuka kazi nzuri aliyofanya Bibi Titi Mohamed.
Sawa. Rufiji imekuwa na historia nzuri sana ya kumbukumbu ya Bibi Titi, na tunaamini wanawake wa Rufiji wana bahati kubwa sana jinsi ya kuwapika wanawake wengine waingie kwenye historia kama ya Bibi Titi. Jitihada zako ni zipi?
Kwa kweli tumefanya kazi kubwa sana. Tunawajenga vijana wa kike, watoto, na jana tulikuwa na tamasha kubwa la utolewaji wa tuzo. Unaweza kuona waliochukua tuzo wanawake wapo wengi. Na sisi tumesema lazima tuujenge msingi huu ili kila Mtanzania atambue mchango wa Bibi Titi Mohamed. Tunawataka watoto wetu watambue kwamba mwanamke anaweza kwenye nafasi yoyote, na tunawaona wakifanya vizuri kama rais wetu Dr. Samia anafanya mambo makubwa kwenye taifa letu.
Asante sana. Ni mmiliki mwenye jimbo hili ambalo moja kati ya wanawake wenye historia kubwa kabisa nchini Tanzania ametokea hapa. Tumeona mikoa mingi ina historia yake, lakini huu historia yake umekuwa ni ya Bibi Titi. Kitu gani acha kimekufanya ukajipanga kama hivi ambavyo kila mwaka unaufanya unalifanya tamasha hili kwa ubunifu mkubwa? Kitu gani hasa kinachokusukuma?
Nimevutiwa sana na aina ya mwanamke huyu.
Ndio.
Nimevutiwa sana na mchango wake kwa taifa hili. Mafanikio ya leo kupata rais mwanamke ni kwa sababu chimbuko lake alianzisha Bibi Titi Mohamed. Na hicho ndio kitu pekee ambacho tunaamini kwa sisi ambao tuna vijana mabinti zetu wa kike, tunayafanya haya watambue kwamba inawezekana, hakuna jambo ambalo linashindikana. Kama Bibi Titi Mohamed alikuwa mbunge mwanamke miongoni mwa wabunge wa kwanza wanawake katika taifa letu. Kama Bibi Titi Mohamed alikuwa ni miongoni mwa mawaziri wa kwanza. Lakini tutambue Bibi Titi Mohamed alikuwa ni mwenyekiti wa kwanza wa wanawake Tanganyika. Wakati huo hakukuwa na umoja wa wanawake Tanzania, kulikuwa na umoja wa wanawake Tanganyika. Bibi Titi Mohamed ndio alikuwa muasisi wa kwanza wa umoja wa wanawake, alianzisha mwenyewe. Ndio mwanamke pekee Afrika ambaye alifanya kongamano akapata wanachama watano, 5,000 wanawake, ambao wanachama hao ndio waliochangia kwenda kudai uhuru wakishirikiana na wanachama wengine ambao baba wa taifa alifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba amewapata. Kwa hiyo sisi tunajivunia ujasiri wake, uzalendo kwa taifa hili, mapambano yake dhidi ya makucha ya wakoloni Tanzania bara na kule Zanzibar, Kenya na Uganda, huko kote alikwenda Bibi Titi Mohamed.
Asante. Tunaona kuna zawadi au giveaways Tunaona kuna gesi, tunaona wazi kabisa dhamira yako kwa wanarufiji ni iliyoshiba zaidi. Bado tuna hamu ya kufahamu, umekuwa ni mbunge tofauti kabisa, waziri tofauti na mawaziri wengine. Tunataka kufahamu bado kiundani, bado kijana, nini haswa kinachokupa msukumo?
Taifa hili linatutegemea sana sisi, na nikueleze wazi, heshima hii tulionayo ni kwa sababu ya wananchi. Hatuna sababu ni kwa nini tusifanye kazi usiku na mchana kwa ajili ya wananchi. Na leo hii kuadhimisha wiki ya Bibi Titi Mohamed, nitakabidhi mitungi ya gesi kwa wajasiriamali wanawake wote wilaya nzima. Nitakabidhi leo hii mitungi 1300 kwa wanawake wajasiriamali jimbo zima, wilaya nzima ya Rufiji, kwa sababu wametupa heshima kubwa. Heshima hii, uwaziri huu nisingekuwa nao kama sio wao wananchi. Serikali, kanuni za TANU, kanuni zetu za Chama cha Mapinduzi, katiba ya Chama cha Mapinduzi inatambua wananchi ndio wenye nchi. Sisi hatuna sifa yoyote bila wananchi, na ndio sababu nikilala na wawaza wananchi, nikiamka na wawaza wananchi wangu wa Rufiji, ninachopata kidogo nagawana nao, na ndio maana unaona haya yote yanatokea kwa sababu nawapenda na wao wanatambua mchango wao kwangu ni mkubwa sana kuliko hiki ninachokifanya kwao.
Sawa sawa. Juzi tunaona Chongolo ameachia nafasi yake. Hii kwa uso wa chama unaichukuliaje au unaweza ukaielezeaje?
Hili ni jambo la kawaida ndani ya chama, kwa hiyo si jambo ambalo la kuleta maneno, kwa sababu tumekuwa na makatibu wakuu wengi. Chongolo si katibu mkuu wa kwanza kuwa naye. Kwa hiyo kila nyakati zina taratibu zake, na sisi tunajivunia kwa kazi kubwa aliyofanya ndani ya chama, tunafurahishwa na utendaji wake, lakini haya mengine ya kutoka kuingia mwingine ni mambo ya kawaida ndani ya chama chetu.
Asante sana mheshimiwa, tunakushukuru sana.
Asante sana.